Kliniki zinaendesha shughuli za afya bila idhini na hivyo kuweka maisha ya Wakenya wanyonge hatarini. Waziri wa Afya Aden Duale amewataka wananchi kuwa makini na kuripoti vituo hivyo vya afya visivyo halali kwa mamlaka husika.
Counties and all constituents and all wards, and I really want to ask the Kenyan people to report two things. One, if they see a facility that don't qualify to be called a health facility, report those fake facilities, report those quack doctors and healthcare workers who are treating our patients and who are risking their lives.
Takriban asilimia 65 ya Wakenya ambao walikuwa wanalipa kwa mwezi sasa wanapata ugumu kulipa ada ya mwaka mzima kwa mkupuo, jambo linalowafanya wakose huduma za afya. Huduma za SHA zimekumbwa na ukosefu wa uelewa kwa wananchi kuhusu jinsi mfumo mpya unavyofanya kazi. Asilimia 40 ya vituo vya afya ya umma havijajiandaa kiukamilifu kupokea wanufaika wa SHA, hali inayoathiri ubora wa huduma. Familia nyingi maskini zimeanza kurudi kwa matibabu mabadala au kungoja hali iwe mbaya kwa sababu hawawezi kudumu malipo ya mwaka. Vilevile SHA inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa mfumo wa rufaa ulio wazi na wa haraka. Wananchi wengi wanateseka kutokana na mabadiliko ya mfumo wa SHA kutoka kwa NHIF ya awali, hali inayowaathiri hasa walio katika sekta isiyo rasmi.
Naitwa Jocelyn Asewa Keba, mkaji wa Bungoma. Hii maneno ya SHA naonelea fadhali wangeacha tu pale kwa NHIF. Juu haikuwa na mambo mingi. Sasa ukienda hosi inasumbua, but NHIF haikuwa inasumbua. Lakini sasa penye tena nimesikia ati unalipa kwa mwaka, hapo pia iko sawa. Hapo at least. Lakini sasa pesa ndio hakuna kwa watu sahi.
Mabadiliko haya ya SHA yanalenga huduma muhimu, ila malipo ya kila mwaka ni tatizo kwa wengi, na suala jumuishi linahitajika ili kila mmoja asalie kwenye mstari wa kiafya. Faith Nyongesa nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao.